Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. China yatoa wito wa adhabu ya haraka kwa wale wanaoaminiwa kuhusika na ghasia mitaani kwa takriban wiki 8 Hong Kong. Madai kuwa utengenezaji wa ndege ya abiria ya Boeing 737 Max iliyopata ajali mara mbili haikudhaminiwa barabara, BBC ina ripoti maalum. Licha ya mji wa Cape Town kufahamika kwa kituo kikuu cha utalii, mauaji ya watu 8 hutokea kwa siku. Hayo ni katika miezi 6 ya mwanzo mwaka huu pekee.
Na michezoni, mbio za kufuzu kombe la dunia kwa timu za Afrika zaanza. Siku 10 baada ya michuano ya kupata bingwa wa kandanda Afrika kukamilika, draw ya kupata timu zitakazowakilisha bara la Afrika katika kombe la dunia huko Qatar zimefanyika hii leo.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Maafisa wa mamlaka ya China wametoa wito wa kuadhibiwa haraka wale wanaohusika na fujo zinazoendelea nchini Hong Kong. Msemaji wa Beijing wa shirika la sera za Hong Kong amesema serikali inawaunga mkono kikamilifu polisi na kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam. Yang Guang amewalaumu watu wachache wenye misimamo mkali na baadhi ya nchi za magharibi kuchochea fujo Hong Kong. Bwana Guang hakutoa jibu la moja kwa moja alipoulizwa kama China itatumia jeshi kuingilia kati. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Huu ni mkutano wa waandishi wa habari uliokuwa haukutarajiwa. Afisa wa China mjini Hong Kong anahutubia waandishi wa habari kuhusu wiki kadhaa za maandamano yenye fujo. Na bila shaka China inajua nani wa kumnyoshea kidole.
西方国家的一些政客频频的 在这一段时间里说 三 道四，品头论足，甚至给一些 人 撑腰打气。
Baadhi ya wanasiasa kutoka baadhi ya nchi za magharibi wamekuwa wakitoa matamshi yasiyofaa mara kwa mara bila kufikiria na hata kuwaunga mkono na kuwapa moyo watu fulani katika hali kama hii ya hivi sasa.
我想他们的用心，说穿了，无 非是想把 香港搞乱，
Nafikiri ajenda yao, kusema kweli, ni kusababisha vurugu Hong Kong na kuifanya Hong Kong kuwa ni tatizo kwa Uchina ili kudhoofisha maendeleo ya China.
把香港变 成中国的一个 麻烦，进 而牵制或者遏制中国的发展。
Naamini lengo hili kamwe halitashinda.
我想这个图谋是无法得逞的。
Kila Jumapili katika majira haya kiangazi, hali huwa ndo kama hivi. Watu huanza maandamano yao kwa salama, lakini huishia katika hali tofauti kabisa. Kwa mara nyingine tena, maelfu kwa maelfu ya watu wamejitokeza barabarani, lakini maandamano haya ni kulalamikia ukatili waliotumia polisi wakati wa maandamano yaliyopita.
Tunaipenda Hong Kong. Tunataka Hong Kong ibaki kuwa Hong Kong. Hatutaki Hong Kong kuwa China. Tunataka uhuru wetu.
Hata kama hutapata kitu, bado utafanya. Ni haki yako, si ndio?
Umati wa watu ukiondoka, wenye mtizamo mkali huingia. Hawa ni wale wasiotumia maneno bali vitendo. Sasa polisi na waandamanaji wanakabiliana pahala ambapo wote wanakuita nyumbani. Angalia hali ilivyo katika mji huu. Hakuna ishara ya kuonesha mambo kutengenea. Ama jana usiku, polisi hakuweza kustahamili tena. Vurugu tu. Waandamanaji wengi wamejeruhiwa au kukamatwa. Serikali ya Hong Kong imeshindwa kurejesha utulivu nchini. Vurugu zinaendelea na kila upande unajiandaa kukabiliana na hali ya mambo. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mkuu wa kikosi cha Umoja Mataifa kinachochunguza uhalifu wa kundi la Islamic State nchini Iraq limetoa wito wa kushtakiwa kwa wafuasi wa kundi hilo kama ilivyofanyika huko Nuremberg kwa viongozi wa Kinazi baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Karim Khan anasema hili litaweka wazi itikadi inayochochea mfumo wa IS. Ameongeza kuwa itasaidia pakubwa kuelimisha jamii kote duniani ambazo huhadaiwa na habari za uongo na propaganda za makundi ya kigaidi. Raia nchini Ethiopia wamekuwa wakiwahamasisha kupanda miche milioni 200 kila siku katika juhudi za kukabiliana na athari za ukataji miti na mabadiliko ya tabia nchi. Baadhi ya ofisi za serikali zilifungwa kwa muda hii leo ili kuwapa fursa kushiriki wanaotaka kufanya hivyo. Waziri Mkuu Abiy Ahmed anasema matarajio yao ni kupanda jumla ya miti bilioni 4.
Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha India ina idadi ya chui milia mwitu 3,000. Hii ina maana idadi imeongezeka maradufu ndani ya muda wa zaidi ya mwongo mmoja. Utafiti huu ulitokana na maelfu ya picha zilizopatikana kupitia kamera za siri ambazo baadaye zilifanyiwa tathmini kwa njia ya kompyuta. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amefurahishwa na taarifa hii na kutoa wito wa kuongezewa kwa juhudi za kuhifadhi mazingira. Mhandisi mmoja wa zamani wa kampuni ya Boeing ameiambia BBC kuwa kazi ya utengenezaji wa ndege aina ya 737 Max haukuwa umetengenezwa fedha za kutosha. Ndege aina hiyo kwa sasa hazifanyi kazi baada ya ndege mbili kama hizo kupata ajali na kusababisha vifo vya watu 346. 737 Max ni ndege inauzwa zaidi na imeingizia kampuni hiyo mabilioni ya dola katika mauzo. Boeing inakanusha madai hayo na inasema iko makini katika kutengeneza ndege zilizo salama. Alice Muthengi anatuarifu zaidi.
Toleo hili la 737 Max limeleta mafanikio makubwa ya kibiashara kwa Boeing. Ndege 5,000 zimenunuliwa. Lakini ndege mbili za aina hii zilianguka baada ya kupata hitilafu ya kifaa uroro na kusababisha vifo vya watu 346. Adam Dixon alikuwa mkuu wa wahandisi walioshughulikia Max. Anasema walikuwa chini ya shinikizo la kuhakikisha gharama za uzalishaji zinakuwa chini na hawakuwa na rasilimali za kutosha.
Certainly what I saw was a lack of sufficient resources to do the job in its entirety.
Hakika nilichokiona ni ukosefu wa rasilimali za kutosha kutekeleza kazi kikamilifu.
The culture was very cost-centered, incredibly pressurized.
Lengo lilikuwa kubana matumizi. Wahandisi walipewa malengo mahususi ya kukata gharama katika ndege.
Engineers were given targets to get certain amount of cost out of the airplane.
Hakukuwa na wasiwasi kama huo kwenye bodi. Mkurugenzi mkuu Dennis Muilenburg alilipwa zaidi ya dola milioni 70. Boeing pia imelipa dola milioni 17 kwa wamiliki wake wa hisa na zaidi ya dola bilioni 43 kununua hisa zake yenyewe, jambo ambalo limesaidia Boeing kupaza bei ya hisa zake mara tatu katika kipindi cha miaka 5 tu. Wakosoaji wamesema wakuu wa Boeing wamekuwa wakiangazia zaidi kwenye kutengeneza pesa.
If you supercharge the incentives of top executives and tell them that their job is to get the stock price up, they're not going to pay the kind of attention they need to pay to ensuring they produce a safe plane.
Ikiwa utaongeza marupurupu kwa wakuu na kuambia kazi yao ni kuimarisha bei ya hisa, hawatojali kutoa fedha kuhakikisha utengenezaji wa ndege zilizo salama.
Boeing inasema imeweka usawa katika uwekezaji na marejesho kwa wanahisa. Inakanusha kuwa ujanja ulifanyika kwenye ndege aina ya Max na kusema inashikilia msimamo wa usalama na ubora. Alice Muthengi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Serikali ya Uchina imebakia kidogo tu kutangaza kuwa itaingilia kusitisha maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea mjini Hong Kong kwa wiki 8 mfululizo. Msemaji mmoja amelaumu watu wasiowajibika kutoka mataifa ya Ulaya kwa taharuki iliyopo na vurugu kwa waasi wachache. Mhandisi mmoja wa zamani wa kampuni ya Boeing ameiambia BBC kuwa kazi ya utengenezaji wa ndege aina ya 737 Max haukuwa umetengewa fedha za kutosha. Ndege aina hiyo kwa sasa hazifanyi kazi baada ya ndege mbili kama hizo kupata ajali na kusababisha vifo vya watu 346. Mahakama kaskazini mwa Nigeria iliahirisha kusikilizwa kwa ombi la dhamana kwa kiongozi wa vuguvugu la Shia nchini humo hadi tarehe 5 Agosti. Sheikh El Zakzaki na mkewe Zinat wanakabiliwa na mashtaka 8 ya madai ya mauaji, kuandaa mikutano isiyoruhusiwa na kuharibu amani pamoja na mengine. Wafuasi wake wamekuwa wakitaka awekwe huru. Mapema leo serikali ya Nigeria ilipiga marufuku vuguvugu hilo baada ya maandamano ya vurugu wiki iliyopita. Esther Kahumbi anaarifu.
Yalianza kwa utulivu. Maandamano ya wiki jana ya kundi la Shia wakitaka kiongozi wao awekwe huru, lakini yaliishia kwa vurugu. Vuguvugu la Kiislamu nchini Nigeria linadai kuwa wanachama wake 20 waliuawa.
Da suka kama ni sun
Polisi walinikamata na kuendelea kunipiga. Nililetwa hapa kwa sababu nilipoteza fahamu. Ninachokumbuka tu ni kuwa walinimwagia kitu baridi mwilini na nikahisi uchungu sana.
Wakuu wa usalama walikuja na kuanza kufyatua risasi bila kujali. Sisi tulikuwa tunamwita Allah, Allahu Akbar. Hapo ndipo nilihisi wamenipiga risasi. Niliangalia chini, nikaambia waliokuwa karibu nami, nimepigwa risasi.
Kumekuwa na uwepo mkubwa wa polisi mjini Abuja. Polisi wanasema kundi hili ni hatari mno, lakini vuguvugu lenyewe limesema halina lengo lolote la kuzua vurugu.
Sunni Muslims are our brothers.
Waislamu wa Sunni ni ndugu zetu. Wakristo na hata wale ambao hawana dini ni ndugu zetu. Hatuna maadui, sisi hatutumii silaha.
We don't use arms.
Waandamanaji wa Shia wamesema watasitisha maandamano tu wakati kiongozi wao akiwekwa huru. Mahakama Kuu mjini Abuja iliagiza Ibrahim El Zakzaky kuwekwa huru mwaka 2016, lakini mahakama ya jimbo ikapuuza amri hiyo.
Msako huu ukiendelea na iwapo halmashauri za serikali zitaendelea kuwatuma maafisa wa usalama kuwaua, basi kuna uwezekano wao kuchukua misimamo mikali ya kidini na kuanza kununua silaha. Na hilo likitokea, itakuwa shida kubwa Nigeria.
Serikali ya Nigeria tayari inakabiliana na Boko Haram kaskazini mashariki pamoja na ongezeko la utekaji nyara kote nchini. Bila shaka hakuna anayetaka vita vya kimadhehebu haswa katikati mwa nchi. Esther Kahumbi, BBC.
Cape Town inafahamika kuwa ni kituo kikuu cha utalii, lakini pia ni moja eneo lililogawanyika na hatari sana duniani. Kwa wastani mauaji ya watu 8 hutokea kwa siku, na katika miezi 6 ya mwanzo mwaka huu pekee. Mwishoni mwa juma moja mwezi huu watu 43 waliuawa. BBC ilitumia mwisho wa juma moja kuwa mtaani mwa jiji la Cape Town na polisi wenye silaha na familia za waliouawa na kuandaa taarifa hii inayosimuliwa na Zawadi Machibya. Tunakuarifu tu kwa habari hii ina baadhi ya picha za ghasia.
Muonekano wa awali eneo la tukio. Maafisa polisi mjini hapa wanafanya doria hatari eneo moja la Cape Town. Jerick Jones alikulia kwenye mitaa hii.
Hadithi hii haina mwisho bwana. Uliua baba yangu, nami nitakuua. Uliua mama yangu, nitakuua pia. Ninaita laana ya rangi kwa sababu kila mtu anachukua kisu au bunduki kulipiza kisasi kwa ajili ya kifo cha mwingine ambaye ni mtu wa karibu au ndugu yake.
Mara nyingi bunduki hugeuziwa kwa polisi. Maafisa 6 wa kitengo cha kupambana na magenge walipigwa risasi na kujeruhiwa mwezi uliopita. Mwishoni mwa juma, wakati tunaandaa taarifa hii, watatu walipigwa risasi na mmoja wao akauawa.
You guys go left now, we're gonna go right.
Tulishuhudia hatari wanayokabiliana nayo kila siku. Hizi ndizo aina ya silaha kwa kawaida mnakutana nazo.
Kwa kawaida unakuta silaha ya mkononi. Hiyo ni silaha kubwa sana. Hata mimi nimeshtushwa.
This is my thinking. If I get one gun
Hapana, kwa kawaida silaha za mkononi, lakini hiyo ni silaha kubwa. Hivi ndivyo ninavyodhani. Nikiondoa bunduki moja mtaani, ninaokoa mamia ya watu.
Lakini doria ya polisi haiwezi kutatua tofauti za kijamii na kiuchumi maeneo haya. Hapa ni Blitzdorp, makazi ya zaidi ya watu 20,000. Makazi yaliyosambaa kama haya ni matokeo ya utawala wa kibaguzi na ni maeneo ambayo magenge yanashamiri katikati ya umasikini. Mwezi uliopita watu watano waliuawa kikatili kibandani humo. Mogamat Kiam Peterson mwenye umri wa miaka 15 alikuwa mmoja wao. Wadogo zake wa kiume na wa kike walishuhudia wakati anakufa.
Vurugu zimeongezeka sana eneo hilo.
The children are not safe in that place.
Hawako salama bustanini, hawezi kucheza mitaani kwa sababu panazidi kuwa hatari.
Not supposed to be like that. If you're not even safe in
Kama hawako salama ndani ya nyumbani kwao, wanaweza kuwa salama nje.
Kuifanya mitaa hii kuwa salama kidogo, jeshi limeitwa kuingilia kati. Jeshi linawasaidia polisi ambao ni wachache eneo hili, huku zaidi ya wanajeshi 1,000 wakiwa mitaani katika maeneo korofi. Ni harakati ya muda kwao, wanatia nguvu kusaidia kukomesha mauaji. Mama wa Kiam, Shiam, Anatumai hatazika tena mtoto mwingine. Baada ya mauaji, familia ililazimika kuhama Blitzdorp.
I know violence is everywhere, but at least do my part because I already lost one son.
Kwa sababu bado wadogo, wana maisha marefu huko mbele, na najaribu kwa uwezo wangu kama mzazi. Ni jukumu langu. Najua ghasia ziko kila mahali, angalau nafanya kile niwezalo, kwa sababu tayari nimeshapoteza mtoto mmoja na sitaki kupoteza mwingine.
At least do my part because I already lost one son.
Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante Zuhura. Naam, tunaanza na kandanda ambapo draw ya mchujo ya kwanza ya nchi za kutoka Afrika katika kampeni ya kufuzu kombe la dunia la mwaka 2022 limefanyika nchini Misri. Nchi 28 zinazoshikilia nafasi za chini kwenye msimamo wa FIFA wa timu bora zaidi ndizo zilikuwa zimehusishwa. Pambano hili la kufuzu litaanza Septemba tarehe 2 kwa siku 8. Washindi kutoka mchujo huu wa kwanza wataungana na zile nchi nyingine 26 na kugawanywa katika makundi 10 yenye timu 4 baada ya draw nyingine. Washindi kutoka makundi haya kisha watakutana kwenye mechi 5 za mtoano na washindi ndio watakuwa wamefuzu kwa kombe la dunia litakalochezwa Qatar. Tukisalia viwanjani, uhamisho wa Gareth Bale kutoka Real Madrid kuelekea Uchina umefutiliwa mbali huku winga huyo kutoka Wales akitarajiwa kusalia Real Madrid. Hatua hii imesababisha yeye kujiondoa kutoka mechi safari ya kuelekea Munich kwa mechi za kirafiki kabla ya msimu kuanza. Bale mwenye miaka 30 alitarajiwa kujiunga na klabu ya Uchina kwa mkataba wa miaka 3 huku akipokea pauni milioni 1 kwa wiki. Wiki iliyopita meneja wa Real Zinedine Zidane alisema kwamba kuondoka kwake kutakuwa vyema kwa kila mtu. Bale amesalia na mkataba wa miaka 3 katika uwanja wa Bernabeu. Hata hivyo, majeraha yamemzonga na kusababisha kuanza mara 79 pekee katika msimu yote minne akichezea Real Madrid. Na sasa tuelekee Nairobi ambapo timu ya Kenya Morans imewasili hii leo na kupokelewa kwa mbwembe baada ya kumaliza nafasi ya pili katika michuano ya mpira wa kikapu African iliyokuwa ikiendelea nchini Mali. Timu hiyo ilishindwa na timu ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambao waliibuka washindi. Hata hivyo, timu ya Kenya ilikuwa na wachezaji wawili, Tom Mukota na Tyler Okari Ongwae, waliotajwa katika kikosi cha kwanza katika michuano hayo. Tyler pia alituzwa kama mfungaji bora katika michuano hiyo kwa kufunga jumla ya pointi 130.
Tulijikakamua, tulicheza hard, but at the end of the day they were better than us. Yeah. Watu wamegain hiyo experience, next games itakuwa poa. So hiyo experience tu waone watu kwa nje venye wanacheza nini na nini hivyo, yeah.
Tutupie macho sasa bara Asia ambako zaidi ya mashabiki 2,000 wa kandanda nchini Korea Kusini wanalishtaki shirika moja la michezo nchini humo baada ya nyota wa Juventus Cristiano Ronaldo kutochezeshwa wakati klabu yake Juve ikicheza mechi huko Seoul dhidi ya timu yenye nyota wote wanaocheza katika ligi kuu ya nchi hiyo K-League. Baadaye ilisemekana kuwa Ronaldo alikuwa na jeraha la misuli, lakini mashabiki wenye hasira walimwambia Ronaldo asirejee tena Korea Kusini. Mkataba uliosainiwa ulisema lazima Ronaldo acheze angalau dakika 45. Na tukimalizia, mwili wa mtu umepatikana nyumbani kwa kiungo wakati wa Arsenal Mohamed Elneny nchini Misri. Babake Elneny aliupata mwili huo wakati alipotembelea nyumba hiyo iliyokuwa takriban kilomita 100 kaskazini mwa Cairo. Tukio hilo liliripotiwa kwa polisi ambao wanasema mtu huyo alikuwa akijaribu kuiba nyaya za umeme. Ni haya tu katika michezo, kwako Zuhura.
Shukran sana Beryl Wambani kwa taarifa hizo. Na sasa basi, kijana mmoja raia wa Marekani ameshinda kitita cha dola milioni 3 baada ya kuwa bingwa wa kwanza wa dunia wa mchezo wa mtandao wa kompyuta unaojulikana kama Fortnite. Kyle Giersdorf mwenye umri wa miaka 16 alishinda mchezo huu wa shiriki mmoja mmoja jijini New York baada ya kuwapika wachezaji wengine milioni 40 kufuzu katika fainali. Hii ni tuzo ya juu zaidi katika historia ya mchezo wa mitandao, huku washindi wengine wakigawana dola milioni 30. Na sasa basi naungana naye Pepetua Wanyugi akiwa katika studio zetu mjini Nairobi, maeneo ya Riverside. Karibu sana Pepetua, kijana wa miaka 15 Pepetua. Na kuita Pepetua kumbe ni Pepetua.
Mhm.
Kijana wa miaka 15 ameshinda mchezo huu.
Aha, Perpetua.
Unaonekana kuwa maarufu miongoni mwa vijana.
Aha.
Kuna athari zozote kisaikolojia?
Mhm. Ningependa kusema ya kwamba hili ni jambo ambalo linakaa lizuri, lakini ni jambo ambalo lina utatanishi mwingi. Maanake kwanza huyu bado ni mtoto. Na kisha ukiangalia vile ambavyo imeripotiwa ni ya kwamba alikuwa na malalamishi kuhusu mama yake.
Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba kuna uhusiano ambao umevunjika. Na ukiangalia katika saikolojia ya uraibu, kuna mambo matatu ambayo nimeangalia katika hiyo hadithi ambayo ni mambo ambayo ni ya kutatanisha kidogo. Namba ya kwanza ni vile ambavyo huyo mtoto haoni makosa kwa kutumia wakati mwingi amejifungia ndani ya nyumba akicheza ili ajaribu kushinda. Alafu jambo la pili ni ya kwamba ameachana na mambo ya masomo. Na wakati ambapo unaangalia mtoto anatakikana kukua katika njia zote. Kwa hivyo mtoto ameelekea upande mmoja. Na ukiangalia katika saikolojia ya uraibu pia, wakati ambapo mtu anatilia maanani jambo kama hilo, ni kumaanisha ya kwamba linampa satisfaction fulani ambayo si ya ukweli, kwa maana katika maisha kuna wakati ambapo mambo hayaendi vile ambavyo tunatarajia, lakini wakati ambapo amekwamilia mahali pamoja na katika hiyo michezo, lakini ameachilia masomo.
Lakini naam, lakini tukiangalia amepata pesa nyingi sana, si angalau mtu mmoja akapunguza umaskini hapo, kuna ubaya gani?
Alafu katika saikolojia ya uraibu jambo ambalo linahusika ni ya kwamba atarudi pale, atacheza zile pesa, na kwamba anahitaji skills zingine katika maisha yake ili atakuweza kufanyisha hizo pesa kazi zimsaidie kwa muda mrefu. Lakini wakati ambapo ako na miaka 15 na hamuoni mamake kama msaada, manake katika maono yake anaona kwamba mama alikuwa ananizuia, hakuwa anajua kwamba jambo hili litatufaidi. Lakini ukiangalia katika mtazamo wake ni ya kwamba anahitaji bado ushauri, anahitaji kuelekezwa, anahitaji kuweza kupanga maisha yake katika hali iliyo balance ili aweze kutazamia pia mambo mengine katika maisha yake, hata urafiki na kukua ya kwamba ako kule nje anasoma, manake hayo mambo yote atahitaji hata katika siku zijazo akiwa milionea.
Naam, kwa kifupi tu sasa, watoto wacheze nini? Maanake ndio sasa hivi tuko dunia ya teknolojia, wacheze nini sasa?
Ni ya kwamba kwanza ni kusema ya kwamba kuzuilia ni bora kuliko kutibu. Wakati watoto wako wadogo tunawapa simu ili tuweze kuwaondoa hapa, lakini hatuangalia kwamba wakati mmoja watakuwa wanashindania pesa, watakuwa wanacheza ili washinde mambo mengine. Na pia kwamba katika hii hali ya hii michezo ya kubahatisha inaleta hisia nyingi sana, maanake watoto wakati mwingine wako na huzuni, wakati mwingine ameshinda, wakati mwingine ameshindwa, na hizi hisia ya kwamba watoto wawezeza kuzikimu vizuri. Kwa hivyo inawaletea pia madhara zaidi katika hisia zao, na tunaelewa ya kwamba wakati huu mambo ya akili na mambo yale ni utatanishi sana katika maeneo mengi kuhusu watoto. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kuona tunawezaje kuwa na watoto ambao wanafanya kitu kwa kikamo, ya kwamba kuna moderation, ya kwamba bado wako online, manake hapo ndio maisha yao yako, lakini pia wako na maisha mengine.
Kwa kiasi.
Manake kaa kuhusiana na watu bado unahitaji skills kama zile ambazo hazihusiani na kukua online.
Shukran. Shukran sana. Shukran sana. Huyo ni Perpetua Wanyugi, ni mwanasaikolojia akiwa katika studio zetu za Nairobi. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye kina kasi ya kilomita 80 kwa saa na kinachezesha masikio hicho. Angalia hapo. Ni gari hilo aina ya kombi hilo liko St Petersburg. Dereva wake kutoka Urusi anaipenda sana filamu ya Dumb and Dumber, akaamua kuunda gari lake maarufu mwenyewe akiongeza masikio yaliyofunikwa na manyoya. Roman Pritula heshi vituko, hivi karibuni alipamba gari kutumia sarafu na pipi, huku wafuasi wake wa YouTube wakitabasamu tu. Angalia gari hilo. Na kwa habari hizo basi hatuna cha ziada.
Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani.
Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.
Kwa heri.